Kila mtu ana maana yake ya mafanikio. Ni wazi kuwa mafanikio ni kuweza kukabiliana na changamoto au kushindwa bila kukata tamaa. Ni bora kushindwa kwenye kitu halisi kuliko kufanikiwa kwenye kitu cha kuiga. Mafanikio ni kupita kutoka aina moja ya kushindwa hadi nyingine bila kukata tamaa. Hakuna siri ya mafanikio, ni matokeo ya maandalizi, kufanya kazi kwa bidii na kujifunza kutokana na kushindwa. Usipoteze muda kupiga ukuta ukitumaini kuubadili kwa mlango. Mtu mwenye mafanikio ni yule anayeweza kujenga msingi imara kwa kutumia matofali yaliyotupwa na wengine. Eneo baya la mafanikio ni kujaribu kutafuta mtu ambaye ana furaha kwa ajili yako. Kujiamini ni muhimu kwa mafanikio. Ikiwa haujiamini mwenyewe, hauwezekani kuwa ujasiri wa kutosha kuweka kichwa chako juu ya ukingo. Bila lengo, ni ngumu kupata masukumo ya kuendelea kusonga mbele. Unahitaji kuwa na lengo katika akili. Ili kufikia mafanikio, tunapaswa kukabiliana na shida nyingi kwa udhibiti, kama ndege wakati wa upepo. Kushindwa kunaleta mafanikio. Inavyosema, mshale unahitaji kurudi nyuma ili kuzindua kwa nguvu. Mafanikio ni magumu, lakini kabla ya kuwa rahisi. Ndoto zetu zinaweza kutokea ikiwa tuna ujasiri wa kutosha kuenda nyuma yao. Inaonekana mafanikio yameungwa na matendo. Watu waliofanikiwa wanaendelea mbele, wanafanya makosa lakini hawaachi.